Mwana wa Adamu yuaja.
Kwa kuwa saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Ni nani basi yule mtumwa
Ni nani yule basi mtumwa mwaminifu mwenye akili
mwenye akili ambaye bwana yake alimweka juu ya nyumba yake
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake
awape watu chakula kwa wakati wake?
awape watu chakula kwa wakati wake? Kwa hivyo kuna watumwa ambao ni waaminifu, walitumwa na Mungu, wenye akili, na kuna wengine hawana akili. Kwa mujibu wa hiyo andiko inasema kuna watumwa ambaye walitumwa wakiwa na akili na wanapatia watu chakula kwa wakati wake. Chakula ni neno la Mungu na unapewa kwa wakati wake. Kwa hivyo wakati ambao tuko sasa ni wakati ambao ni mgumu, kila mtu analalamika, kila mtu analia. Kwa hivyo tunapaswa kupewa chakula cha wakati. Nisaidie Mathayo 24:14 na 15. Mathayo 24:14 na 15. Somaji
Nafika Mathayo
24:14 na 15.
inasema, sauti ya Bwana inasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
hapo ndipo mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo mwisho utakapokuja.
Soma.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika
asomaye na aelewe, afahamu na fahamu na fahamu.
asomaye asomaye. Kwa hivyo usiposoma hauwezi elewa, lakini ukisoma utaelewa.
Hauwezi elewa, utaelewa,
Kwa hivyo yule atakayesoma atafanyaje?
ataelewa,
Ataelewa.
ataelewa
Kwa hivyo hili ni chukizo lililonenwa na nabii Danieli, asomaye na aelewe.
na aelewe.
Kwa hivyo usiposoma hauwezi elewa, hauwezi ukaelewa.
Hauwezi ukaelewa.
Ndio maana siku ya leo watu wanalalamika ya kwamba uchumi ni mbaya, lakini hawajui kinachoendelea katika dunia, maana mambo yamegeuka, si kama vile mwanzo.
Dunia ni kweli
Ndio maana wakati Mwai Kibaki aliingia, watu walisema hey, huyo mzee alifanya kazi nje, alifanya kazi nje.
njema njema,
Uhuru Muigai Kenyatta akaingia, wakasemaje?
akaingia.
Wameanza kufinyiliwa. Sasa Ruto ameingia, wakasema tulijichimbia
Ni kweli kaburi bottom up,
ati ni bottom up. Lakini haujui maandiko vile maandiko vile yanaenda.
yanaenda yanaenda,
Maana yule ambaye anasoma ndiye anayefahamu, anafahamu.
anayefahamu kweli.
Mnawekelea mwingine bure.
Hatari sana.
Nisaidie kitabu kile ni cha Luka 6:46.
Luka 46,
Luka 6:46.
Luka 6:46, pumzi ya Mungu inasema hivi, haya ndio hiyo.
Ndio. Na iseme, soma.
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
walakini hamyatendi nisemayo?
walakini hamuyatendi nisemayo?
Ehe. Kila mtu ajaye kwangu
Kila mtu ajaye kwangu
na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda,
na kusikia maneno yangu na kuyatenda, ningemwonyesha mfano wake.
nitamuonyesha mfano wake.
Soma.
Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba na kulipokuja gharika,
Ehe. Ndio. Ndio. Na kulipokuja gharika,
mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu,
mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, isiweze kuitikisa.
usiweze kuitikiza, kwa kuwa imejengwa vizuri.
Oh, kwa hivyo nyumba inafaa ijengwe katika msingi, msingi ulio.
Ulio imara imara mzuri,
Kwa hivyo usipojengwa nyumba yako katika msingi ulio imara, utafanyaje?
itaanguka, itaanguka kabisa,
Hiyo nyumba itaanguka. Lakini ukiijenga nyumba yako katika msingi ulio bora, hata gharika ije, nyumba yako haitafanyaje?
itasimama, haitaanguka.
Haitaanguka. Kwa hivyo lazima ukae katika msingi ulio wa kweli, na huo msingi unapatikana kwa Yesu peke yake, maana Yesu ndiye msingi wa kweli.
Wa kweli, Wa kweli.
Na katika ndani ya Biblia, Biblia iko na mambo matatu peke yake. Yohana 14 mstari wake ni wa 6.
Yohana 14 mstari wake wa 16.
Mstari wake ni wa 6.
Yohana 14 mstari Wake ni wa 6. Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Na iseme,
Pumzi ya Mungu inasema, Yesu akawaambia, mimi ndiye njia na kweli
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo, soma.
Kama mlinganijua mimi, mngalinganijua mimi,
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
mungalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mumemuona,
Tangu sasa mnamjua. Oh, tena mumefanyaje? Kwa hivyo mimi Yesu ndiye njia, kweli na Yesu ndiye njia, kweli na nini?
mumemuona na uzima, na uzima
Na uzima. Kama hupatikani hapo, wewe uko nje.
kabisa,
Kwa hivyo lazima ufuate Yesu, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima.
na uzima kweli.
Hakuna jambo lingine, ni ujue Yesu peke yake na ufuate vile alivyosema.
Hakuna alivyosema, alivyosema
Usipofuata vile Yesu alisema, utapotea, maana yeye ndiye nuru ya ulimwengu.
kabisa ya ulimwengu.
Yohana 8:12.
Yohana 8:12.
Ndio
Yohana 8:12, pumzi ya Mungu inasema hivi.
inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema hivi, Yohana 8:12.
Ndio.
Haya ndio hiyo inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani,
yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru na ya uzima.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Basi Mafarisayo wakamwambia,
Simamia hapo kwanza.
haya
Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu.
ni nuru ya ulimwengu, ya ulimwengu kweli.
Kwa hivyo pasipo Yesu hakuna nuru, na usipofuata Yesu wewe hauna nuru
Hakuna nuru, ni giza. Hauna nuru ndani yako kweli.
ndani yako. Usipofuata Yesu hakuna nuru tena, maana amesema yeye ndiye nuru ya
Yeye ndiye nuru ya ulimwengu.
ulimwengu. Hakuna nuru ingine unaweza pata, ni Yesu peke yake.
Hakuna. Yesu peke yake.
Yesu peke yake ndiye nuru ya ulimwengu.
Kweli.
Sasa nisaidie hiyo Yohana.